Night Run ni mbio ambayo inakwenda kufanyika kwa mara ya tano mfululizo. Imekuwa ikifanyika kila mwaka na kama unavyojua ni mbio ambayo imekuwa ikionyesha mafanikio siku hadi siku, kila mwaka kila mwaka, na mara nyingi tumekuwa tukiifanya. Ukiangalia toka tumeanza, imeanza na washiriki 200, tukio la pili ikawa na washiriki 800, zaidi ya 800, la tatu tumenao 1000, la nne limekuwa na watu 1200. Kwa kila mwaka Dar Night Run imekuwa ikiongeza uaminifu kwa wale ambao ni watumiaji ama ambao wanashiriki kwenye tukio hili. Kwa hiyo ni mbio pekee ambayo inafanyika nchini Tanzania majira ya usiku. Hakuna mbio nyingine yoyote ambayo inafanyika majira ya usiku. Lakini tukiwa kama waanzilishi wa tukio hili la kufanyika kwa usiku, ni mbio ambayo imekuwa ikionyesha mafanikio makubwa kama nilivyokwisha kusema, lakini ikishirikisha washirikishaji wengi kutoka Dar es Salaam, kutoka ndani na nje ya nchi. Kama unavyojua ambavyo tumekuwa tukizungumza, sisi The Runners Club tumekuwa moja ya wadau wa kuweza kutangaza vivutio mbalimbali vya mji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina uhaba sana wa vivutio vya utalii, tunaelewa. Huwezi kuona wanyama, huwezi kuona. Kwa hiyo shughuli kubwa hii ya kufurahia pamoja ni moja ya matukio makubwa ambayo yanaufanya mji unakuwa mchangamfu. Imagine nafika ile usiku wa saa 5:30 wa Jumamosi, uko ndani ya nguo yako na kwenda kukimbia na kutafuta jasho. Ukishakutoka kutafuta jasho, unarudi kwa ajili ya kuburudika na kusherehekea. Kwa hiyo ni mbio ambayo inakwenda kufanyika usiku wa tarehe 26 wa mwezi wa 8 na itaanzia hapa hapa office, hapa Police Officers Mess Oysterbay, hapa ambako tunafanyia hili tukio letu, na inakwenda kukuchukua umbali wa kilomita 15 na umbali wa kilomita 10. Kwa hiyo tutakuwa tunatoka hapa tunaelekea pembezoni mwa mji ambako tutakwenda, tutapita Tanzanite Bridge, pale ambako kuna Tanzanite Bridge tutaona yale mataa usiku huku ukipigwa picha nzuri na murwa, then tutarudi hapa kwa ajili ya kusherehekea usiku huo wa jioni. Kwa hiyo nia kubwa ya mbio hii, mbali ya kwamba ni kuboresha afya, lakini ni kutengeneza maudhui ya kwamba watu lazima waelewe kwamba mazoezi hayana muda maalum. Muda wote ambao unahitaji kujenga afya yako, kufurahia afya, umechelewa kutoka kazini, umerudi saa 3 za usiku, hautakiwi kulala. Inatakiwa uamke, lote linawezekana. Na sisi moja ya jambo kubwa ambalo tumelihakikisha ni usalama. Watu wengi watakuwa na hofu kwamba mbio ya usiku inakuwaje, lakini naweza niwahakikishie kwamba kwa kushirikiana na kampuni namba 1 ya ulinzi Tanzania wanaitwa Garda Security, lakini pia support kubwa ambayo tunaipata kutoka jeshi la polisi kanda maalum, tumeweza kuandaa ushirikiano. Maana kwa muda wote wa kipindi cha miaka 4 na tunakwenda mwaka wa 5, tumekuwa hakuna tukio lolote la uhalifu, hakuna tukio lolote baya la kiusalama ambalo limeweza kutokea, kutokana na namna ambavyo tunajipanga kuhakikisha usalama wa kila mtu ambaye anaanza mbio na yule mtu wa mwisho ambaye anamaliza mbio. Namna ya kushiriki mbio hizi ni kwamba unatakiwa kujiandikisha. Kuna ukienda kwenye social media zetu za Dar Night Run, lakini kwenye groups mbalimbali ambazo watu wako, tumeshatoa utaratibu wa kuweza kuwa kuna shiriki. Lakini pia kadri ambavyo siku zinakuwa zidi kuwa kwenda, kwa mfano kama Jumapili kuna marathon inakwenda kufanyika, tutakuwa tuko pale kwenye mbio uwanjani, tutakuwa tunajiandikisha moja kwa moja. Lakini pia kwenye groups zetu mbalimbali, kwenye vituo mbalimbali, kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye handle zetu za social media kwa maana ya WhatsApp group kama upo, lakini pia Facebook, Instagram na Twitter, kuna handle ambayo inaonyesha na link ambayo unaweza ukabonyeza ukajiingia moja kwa moja kwenye.
Salaam, Pwani na Mtwara. Kwanza tunashukuru uongozi wa Dar na Dar Club na Runners Club na The Runners Club kwa kuanzisha mbio hii ya Dar Night Run. Kwetu sisi ni changamoto nzuri sana. Kwanza ni kwa ajili ya kujenga afya ya wakimbiaji, kujenga burudani pia na pamoja na kuleta ushindani kwa washiriki. Na sisi kama Chama cha Riadha Tanzania tukishirikiana na mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Riadha cha mkoa wa Dar es Salaam, tunakuwa tukisimamia mara zote tokea hiyo 2018 hii season 5. Muda wote tulikuwa tukionyesha ushirikiano pamoja nao na kuweza kuonyesha kufuata zile sheria ambazo zinatakiwa kwa mbio za usiku. Na sisi kwetu ni burudani pia, kwa sababu hii inajenga ile hali ya kama alivyoongea kiongozi mwenzangu kwamba kuonyesha utalii wa nchi yetu kupitia kama pale daraja la Tanzanite na mengineo mji mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitu kwa kuonyesha hichi kwamba Tanzania ni Dar es Salaam peke yake. Tunaomba na mikoa mingine pia waanzishe kitu kama hiki kwa ajili ya kuendeleza michezo nchini na kuendeleza burudani.